Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mheshimiwa Samahat Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa Naibu Katibu Baraza la Ulama Sheikh Musa bin Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid, Waheshimiwa mashehe wenzi wangu wa mkoa pamoja na mwenyeji wetu Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, viongozi tuliohudhuria katika hafla hii adhimu, kwa uchache naomba niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nitangulize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ndio dira katika salamu za mkoa wa Singida na Waislamu wote wa Tanzania. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah subhanahu anaueleza ulimwengu, anatoa habari juu ya mitume wake katika ubora alowapa mitume yake, utukufu alowapa mitume yake. Ndio hivyo ndivyo nitakavyoitumia aya hii kwa namna ambavyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia Waislamu wa Tanzania kutupatia mamufti wetu waliokwisha kutangulia mpaka kufikia zama hizi za sasa tulionao Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Huu ndio wakati wake, na wale waliokishapita kwa wakati wao Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha kwa utukufu wao na daraja yao, kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha mitume kwa daraja yao na utukufu wao na kwa zama zao. Kutokana na utukufu na daraja zao hiyo mitume, miongoni mwao wapo waliozungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, lakini miongoni mwao wapo waliokuwa wakizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mwakala ambao ni Jibril. Wote hao ni mitume na wote hao wana daraja zao na wote hao wana utukufu wao mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja katika hao Mwenyezi Mungu aliwapa vyeo zao. Kila mtume alokuja Amepewa na Mwenyezi Mungu vision yake, na mashehe zetu mamufti wetu waliopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja aliwapa vision yake, na leo katika wakati mwafaka Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amempa vision ya aina yake. Kwa waliobahatika kuwa chini ya utawala na uongozi wa Samaha Sheikh Hemedi bin Juma bin Hamid rahimahullah taala, walipata waliyapata kutokana na uoni na daraja aliyokuwa nayo aliopewa na Mola wake, na bila shaka mpaka hivi leo wanaoyapokea, wanaoyatumia, wanaoyafanyia kazi yale ambayo kwamba yaliyotoka kinywani mwake wanastafidi mpaka sasa. Kadhalika wale ambao pia waliopata miongozo, maelekezi, ilmu kwa Samaha Mufti Sheikh Issa bin Shaaban Simba rahimahullah, kwa vision yake na maelekezo yake, na waliobahatika kupata wanafaidika nayo na umma wanafaidika nayo. Na sasa tunao Samaha Mufti wetu, mlezi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, maono yake ndio tunayoyatumia kwa dunia hii, na ile waliokuwa nayo mamufti waliopita ni vitu viwili tofauti, kwa mantiki na maana anasema Allah, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Kwa haya ambayo nimeelekeza Allah wakati ule na huu, kwa mashehe zetu wale, si wakati huu, wakati huu ni mwingine, na lazima tuende na wakati, na Mwenyezi Mungu ametubainishia kwamba tilka al-ayami nudawiluha baina nas. Na ndio maana leo tunaona kuna elimu ya tehama, kuna elimu kubwa uongozi, tunaona tunatumia simu ambazo kipindi kilichopita hatukuwa na elimu ya simu. Mwisho niseme kwa niaba ya Waislamu mkoa wa Singida, tumekuja kujifunza na tumesoma, na haya tunayasoma kwenu, nasi tunakwenda kuyafanyia kazi katika mkoa wetu wa Singida. Hongera sana Sheikh Mkuu, hongereni sana Waislamu wa Katavi. Mungu awazidishieni na awapeni mshikamano. Wassalamu alaikum.
Nakushukuru sana ndugu yetu Sheikh Issa Nassor, Sheikh wa mkoa wa Singida, kwa salamu zako. Sasa Mheshimiwa Mufti, nilikuwa nakuomba kwa ridhaa yako kwa dakika moja nimpe kadhi wa mkoa wa Mbeya ili aweze kutoa salamu kwa dakika moja.